Bwana Yesu asifiwe sana. Nawakaribisha muweze kusikiliza ushuhuda huu mkubwa ambao Mungu alimjulisha mtumishi wa Mungu hapa kwa habari ya mapambo ya kusuka mawigi pamoja na rasta. Yako maono ambayo Mungu alimwonyesha. Tukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 ule mstari wa 9 imeandikwa hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za samani. Anasema si kwa kusuka nywele, maana yake hutakiwi kujipamba kwa kusuka nywele. Nywele yako yoyote, iwe ni nywele yako, iwe ni rasta umesuka, huo umevaa wigi, huo umesijui umefanyaje kutengeneza nywele. Mungu anakataza mwanamke hatakiwi kujipamba kwa kusuka nywele. Lakini pia Mungu anaendelea katika kile kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 tukianzia ule mstari wa 3 imeandikwa, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Unaona, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Sasa unaposuka maana yake umeenda kinyume na neno la Mungu, hapo umetenda dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Sasa wote wanaosuka nywele, hata ukisuka twende kilioni nywele zako, umetenda dhambi kwa kuwa umeenda kinyume na neno la Mungu, na kuna hukumu ambayo Mungu atakuhukumu. Lakini pia unaposuka, liko pepo linalosimamia watu wote wanaosuka nywele, design zote za nywele watu wanazosuka, lakini pia rasta, pia mawigi. Sasa Mungu alimpa neema ya kuliona hilo pepo. Haleluya! Sasa nitamleta hapa aweze kukushuhudia namna ambavyo Mungu alimthibitishia na akamwonyesha, kwa kuwa alikuwa haamini mambo haya, alikuwa haamini. Alishawahi kufika hapa kanisani, kuna kipindi kulikuwa kuna sherehe ya ndugu yake, alifika hapa kashangaa watu namna wanavyofunika vichwa, hawasuki, wanavaa mavazi ya kujistiri. Akashangaa sana ili kanisa la namna gani, akaondoka. Lakini Mungu akampa neema, akafika tena kwa ndugu yake. Sasa alifika akiwa na mawigi, akiwa na hayo mapambo. Sasa kuna mambo yaliyoendelea pale ambayo Mungu alimuonyesha. Nataka ukasikie hii roho ya Medusa, ili pepo la Medusa, namna ambavyo alikutana nalo katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Sasa nimkaribishe uweze kusikia pale alipoanzia na hata kile ambacho Mungu alimfundisha. Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Unaweza ukaelezea vile ambavyo Mungu alikuonyesha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina langu naitwa Furaha Maile. Nasali Kanisa Takatifu la Yesu Kristo Mbagala Chamazi.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nakumbuka mwanzo wakati nafika katika kanisa hili, nilikuja kulikuwa kuna sherehe ya ndugu yangu kama alivyosema mchungaji. Nimekuja kwenye sherehe lakini nilishangaa sana. Si sherehe kama za makanisa mengine ambayo nimezoea. Wanawake wanajipamba vizuri, wanasuka vizuri. Lakini nilikuja katika kanisa hili, wanawake wengi wote walikuwa wamevaa vilemba, hakuna mwanamke aliyejilemba hata mmoja. Nikashangaa na nikasema hao kweli wamepitwa na wakati. Kwa nini wasipendeze na siku ya leo ni siku ya sherehe, siku ya ndoa? Basi nikawa nimeondoka. Namshukuru Mungu nikapata neema tena ya kuja katika kanisa hili. Na nikawa nimekuja kwa ndugu yangu tena, nilikuwa na vitu vyangu, nilikuwa na mapambo yangu, nilikuwa na mawigi yangu. Siku moja kuna mtoto wa dada, mtoto wa shangazi yangu huyo alikuwa ameyaona yale mawigi. Akaniambia kwamba mchungaji amekataza haya mawigi, ni mawigi ambayo hayampendezi Mungu, ni afadhali uyachome. Nikaambia nichome mawigi yangu tena, siwezi kuchoma. Tulibishana sana ule mtoto, lakini kwa kumfurahisha tu nikamwambia nitayachoma sawa. Sikuweza kuyachoma siku ile, lakini usiku wake Namshukuru Mungu, niliona maono usiku. Nilikuwa nimelala, alinijia mwanamke mmoja anatisha sana. Ukikutana naye kwenye ulimwengu wa roho utaogopa sana. Ni mwanamke anatisha. Miguu yake imeunganikana ni kama umekuwa kama ni mkia. Na kuanzia kiunoni kuja huku juu ni mwanamke tu anaonekana na sura yake inatisha sana. Lakini cha kushangaza kichwani alikuwa anaonekana, yani nywele zake zilikuwa zinaonekana ni vichwa vya nyoka. Tena nyoka wakiwa na hasira sana. Nilishangaa sana, niliogopa. Nilipambana naye sana katika ulimwengu wa roho. Nilipambana naye sana kwa kutumia akili zangu na nguvu zangu, lakini nilishindwa. Baadaye akatokea kijana mmoja, ni kijana ambaye hata ukimwangalia huwezi kumwangalia mara mbili. Sura yake ilikuwa ni kama inawaka, yani ni mwanga mkali, mpaka mimi mwenyewe niliogopa wakati niko katika maono yale. Nikawa naogopa. Basi yule kijana akaja akanisaidia, akaweza kumkata yule mwanamke kichwa, akanisaidia. Namshukuru Mungu. Nikawa sasa nimeanguka pale chini. Wakati nimeanguka, akanishika mkono akaninyanyua. Akaniambia, wakati mwingine ukikutana na vitu kama hivi, muombe Mungu, usipambane kwa akili zako mwenyewe. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo nikazinduka katika yale maono na nikajua kwamba haya mambo ya mawigi haya ni kweli hayampendezi Mungu. Na kwa sababu huenda nilisema nitayachoma yale mawigi, basi huenda yule mwanamke ndo mwenye mawigi yake na ndo ni mtu mwenye mapambo hayo, ndo maana alinijia katika ulimwengu wa roho na alikuwa anataka kuniangamiza kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenionyesha neema hiyo ya kuona hayo mambo. Niwashauri tu wanawake wenzangu, mambo ya mawigi, kusuka, Mungu hapendi. Tuachane na hayo mambo ili tufate njia yake, siku moja tukaenda kuurithi uzima wa milele.
Amen, amen. Ehe. Sasa baada ya hapo ikaweje kuhusiana na lile wigi, ulichukua hatua gani?
Baada ya hapo namshukuru Mungu. Kwanza baada ya kuona maono yale na nilivyomuona yule mwanamke anatisha, hata ingekuwa wewe ndugu yangu mtazamaji unayeniangalia ungeogopa sana. Yaani kesho yake nilichukua vitu vyote, nilikuwa navaa mpaka shanga kiunoni. Nilikuwa na hereni, nilikuwa na vitu vingi, vipodozi vingi, lakini nilivichoma moto. Na ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi sijapata maono tena mabaya kama hayo. Nilivichoma moto vyote sasa hivi na nikamuomba Mungu anitakase na anirehemu.
Amen.
Kwa sasa tu namshukuru Mungu, naendelea kusali kanisa hili. Ni kanisa ambalo linazungumzia mambo ya kwenye Biblia na maadili kwa wanawake. Maana asilimia kubwa wanawake ndio tumepotea sana katika hili.
Amen.
Tunapenda sana kujilemba, lakini kumbe mapambo hata Biblia imekataza.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Biblia unakuja kuona yuko mwanamke ambaye alikuwa anajipamba anaitwa Yezebeli. Huyu ni mama wa makahaba. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 9 mstari ule wa 30 imeandikwa, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Unaona, huyu mama wa makahaba ndiye alikuwa anajipamba, akapamba kichwa chake. Maana yake inawezekana alikipamba na mawigi, alikipamba kwa rasta, alikipamba kwa piko, akapaka rangi. Leo hii tunaona kuna watu wanabadilisha nywele, wanapaka rangi, zinakuwa kama za kijani, zinakuwa kama za blue, zinakuwa kama nyeusi, zinakuwa kama hivi. Kuna wengine nywele zinakuwa na mvi, anaweka dawa ili mvi usionekane. Hapo umepamba iko kichwa, umekipamba, maana yake umebadilisha muonekano ambao Mungu amekupa. Sasa nilishawahi kushuhudia kwa habari ya watu wanaosuka rasta, maana yake nyoka anakuwa kichwani. Ndio huyu mwanamke anayeitwa Medusa, ili pepo ambalo nadhani mnaliona hapo, ndio huyo. Yeye huyu kazi yake anamiliki wanawake wote wanaosuka rasta, wanaovaa mawigi, wanaopamba vichwa, wanaoweka piko, wanaoweka sijui dai, wanaita dai, wanaobadilisha nywele zao rangi, kila kitu. Huyu mwanamke maana yake yeye ndiye anayemiliki hawa watu wote. Kwa hiyo unapokufa atakudai mbele za Mungu kwamba huyu hawezi kwenda mbinguni, aliokoka sawa, lakini alikuwa anatumia bidhaa zetu.
Haleluya! Chochote kilichoandikwa kwenye Biblia ambacho Mungu amekikataza ni dhambi. Sasa wengi dhambi hawazijui na wapo makanisani na wachungaji hawayafundishi haya. Ndio maana Mungu anayafunua ili usiangamie. Ni upendo wa Mungu kwako. Sasa wengi wanasema Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia moyo. Hapana, Mungu anapokataza usisuke, maana yake ili ni neno, huwezi ukalitengua. Anajua madhara. Sasa mimi niliona nilipomuuliza Mungu kwa habari ya kusuka kwamba Mungu, inakuwaje unakataza kwa habari ya kusuka? Mungu aliniambia wazi kabisa, akaniambia ninakataza kusuka kwa sababu kichwa ni mamlaka. Mwanamke anapokwenda kusukwa, wengi wanaomsuka wanakuwa ni maajenti wa kuzimu. Wanapoweka mikono sasa, unakuta huyu usiku ameenda kukatakata manyama za watu makaburini, ameenda kuloga mchawi au mzinzi, huyu ameenda kushikashika tupu za wanaume na nini, anakuja kuweka mikono kichwani kwa mwanamke. Maana yake anapandikiza maroho ya uzinzi, anapandikiza maroho ya uchawi, anapandikiza maroho ya laana. Sasa wanawake hawajui siri hizi, na ndio maana hata mtumishi wa Mungu anapokuwekea mkono kichwani akikuombea, unapokea uzima, roho ya uzima inaingia ndani. Ndio maana hata neno la Mungu linasema Paulo alipoweka mikono juu yao wakapokea Roho Mtakatifu, wanapokea Roho. Sasa wako watu wanapokea maroho ya uharibifu wanapowekewa mikono na wasusi Wamasai, naenda kusuka kwa Masai, hawajui madhara ya kusuka. Kichwa chako hakitakiwi kishikweshikwe. Ndio maana hata saluni unapokwenda kunyoa nywele inatakiwa uombe Mungu, naomba uniongoze saluni sahihi, kwa sababu hata saluni nyingi wamewekwa maajenti. Sasa tunajaribu kuambia hivi vitu ili muelewe madhara mtakayoyapata baada ya kufa. Na wengine wanateswa magonjwa, mateso, shida mbalimbali. Shida ipo kwenye nywele, kusuka. Haleluya! Ndio maana unamuona Samsoni. Samsoni Mungu alimwekea agano kwenye nywele. Alipotoa siri ya nywele zake, uharibifu ukaingia. Nywele, Mungu anatumia eneo hili la kichwa kama mamlaka ya mtu. Sasa kuna kipindi mimi niliomba, nilipoomba baada ya kuwafundisha watu kanisani, watu walikataa, wakakataa, wakasema hapana, hatuwezi kuacha kujipamba. Sasa katika ulimwengu wa roho Mungu akaniletea maono, nikamuona mama mmoja ambaye nilikuwa naye kanisani, alikataa yeye alikuwa na saluni yake, anasuka watu, anawapamba watu. Yule mama niliona yuko yeye na mume wake, nilishawahi kushuhudia ushuhuda huu, yuko yeye na mume wake. Sasa nikaona amesuka rasta na zile rasta zake zilikuwa kama za katani, rangi ya katani ya mkonge. Kwa hiyo nikamuona amesuka zile rasta. Sasa katika ulimwengu wa roho nikaona, naambiwa mwambie atoe hizo rasta. Nikamwambia toa hizo rasta. Katika ulimwengu wa roho akazishika hivi pap, akazitoa akaziweka chini. Alipozitoa ghafla nikamwona nyoka mkubwa amejiviriga kichwani, nikashangaa sana. Nyoka yule akaanza kujivirigua kichwani, akajitoa, akashuka, akazifuata zile nywele zilipowekwa. Yeye mwenyewe ashtuki wala hamuoni yule nyoka, na wala mume wake ashtuki. Maana yake wamefumbwa hawa macho, hawajui. Sasa mimi nilikuwa nashangaa, yule nyoka akashuka kutoka kichwani akaenda kuzifuata rasta. Nikaambiwa unamuona huyo nyoka? Huyo nyoka ndiye anayemiliki watu wote wanaosuka rasta, wanaovaa mawigi, wanaopamba vichwa. Huyo pepo anakaa kwenye vichwa vyao. Hata wanapoingia kanisani wanaingia naye. Hata kama ni mama mchungaji, sijui nani, sijui mhubiri, yupo kanisani anahubiri madhabahuni, maanake na huyo nyoka yuko hapo madhabahuni, hawezi kutoka. Sasa nikaona yule nyoka baada ya kutoka akazifuata zile rasta. Nikaambiwa huyo ndiye pepo anayemiliki watoto wanaovaa rasta, wanaovaa mawigi, wanaosuka nywele. Unamuona huyo nyoka amezifuata zile rasta, maana yake ndiye mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi hawajui, na ndio maana huyu mama akaonyeshwa ili pepo la Medusa. Ili pepo la Medusa, yani unapoweka wigi lenyewe, yani unakuwa ni nyoka wapo kichwani, nyoka. Sasa wengi hawajui, na wakati mwingine Mungu anawaeleza watakatifu wa Mungu wengi, Wakristo wengi, walokole wengi, lakini ni wabishi kutokana na nini? Wao wanaamini mafundisho wanaopewa na wachungaji, hawaamini Biblia, hawaamini neno. Aminini neno. Mchungaji hana mbingu ya kukupeleka.
Ukimwona mchungaji anakwenda kinyume na neno la Mungu, ujue tayari anatoka kwenye njia. Sasa wachungaji wengi wanakwambia jipambeni mpendeze, hawa wanawaangamiza, wanaopeleka kwenye moto. Neno la Mungu linakataza kwa habari ya kusuka. Mchungaji anakwambia jipambeni, walikuwa wanaambiwa Agano la Kale, walikuwa wanaambiwa Wakorinto, walikuwa wanaambiwa hapana. Neno la Mungu linaeleza kwa watu wote, halichagui. Haleluya. Kwa hiyo tumekuletea ushuhuda huu. Wewe unaendelea kushikilia mawigi, unaendelea kushikilia lipstick, sijui rasta, sijui unapaka piko. Na hapa unaona huyu mama ndio alikuwa akijipamba, lakini pia akiweka na wanja. Achana na hayo mapambo yote. Lizika vile Mungu alivyokuumba. Tunakuletea ujumbe huu ili Mungu aweze kukujulisha upendo wake huu, uweze kuokolewa kabla hujafa. Iko siku utakufa, utakuja kujua madhara ya mawigi, rasta unazoshuka zinashuka mpaka kiunoni, mapambo unayoyavaa. Kama unavyosikia mtumishi wa Mungu alikuwa anavaa shanga kiunoni, lakini alipoambiwa madhara ya haya mapambo yote akaondoa hivyo vitu vyote. Sasa wengi mnavaa mapambo ya kila namna, ni uchafu mbele za Mungu. Baki kama ulivyoumbwa. Mungu amekuumba katika uzuri. Heleni, mnavaa heleni. Mungu alishakataza hivi vitu. Haleluya. Kwa hiyo tumekuletea ujumbe huu ili uweze kujua na uweze kuchukua hatua. Huu ni upendo wa Mungu kwako. Badilika leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.